Yes, habari za jioni mpenzi mtazamaji, na imani umeshinda vema kabisa. Karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua matangazo huku na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa ni taarifa njema kwa Donald Trump, ambapo tunaambiwa kwamba kesi ya nyaraka za siri iliyokuwa inamkabili Trump imeondolewa na jaji wa Florida. Jaji wa Florida ametupilia mbali kesi ya nyaraka za siri katika Wizara ya Sheria dhidi ya Donald Trump katika ushindi mkubwa wa rais huyo wa zamani siku chache tu baada ya mtu mwenye silaha kujaribu kumuua. Jaji Aileen Cannon amekubali ombi la Trump la kutupilia mbali kesi hiyo kwa misingi kwamba uteuzi katika Wizara ya Sheria wa mwendesha mashtaka maalum Jack Smith unakiuka kipengele cha uteuzi wa katiba za Marekani. Trump alikana mashtaka kadhaa katika kesi hiyo ya kushughulikia nyaraka za siri ikiwa ni pamoja na kuhifadhi kwa makusudi taarifa za ulinzi wa taifa. Makumi ya makabrasha yaliyoidhinishwa yalipatikana katika hoteli ya Trump huko mjini Florida pamoja na kwenye bafu la chumba cha kuhifadhia baada ya Trump kuondoka ikulu ya White House mnamo mwaka wa 2021. Mahakama ina hakika kabisa mashtaka ya wakili maalum Smith kuhusu hatua hii yanakiuka misingi miwili ya kimiundo na ya mpango wetu wa kikatiba: jukumu la Congress katika uteuzi wa maafisa wa kikatiba na jukumu la Congress katika kuidhinisha matumizi kwa mujibu wa sheria. Tutoke nchini Marekani twende tukaangalia ambayo yanaendelea pale nchini Ukraini, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky ameunga mkono Urusi kushiriki katika mkutano ujao wa amani. Rais wa Ukraini Zelensky amesema siku ya leo kwamba kwa mara ya kwanza kabisa kwamba anaunga mkono Urusi kushiriki katika mkutano wa kilele wa amani ulioandaliwa na Kiev baada ya majadiliano ya awali katikati ya mwezi Juni nchini Uswizi bila Moscow kuhudhuria. "Nadhani wawakilishi wa Urusi wanapaswa kushiriki katika mkutano huu wa pili," rais wa Ukraini Zelensky amesema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari huko mjini Kiev, akitumai kuwa mpango wa mkutano kama huo unaweza kuwa tayari mnamo mwezi Novemba mwaka huu. Rais wa Ukraini hapo awali hakuwahi kusema kwamba anaunga mkono ushiriki wa moja kwa moja wa uwakilishi wa Urusi katika aina hii ya mkutano wa kilele. Pia amesema bado ana imani na uungwaji mkono wa Marekani hata kama Trump atarejea madarakani. "Nadhani ikiwa Donald Trump atakuwa rais, tutafanya kazi pamoja, siogopi," rais wa Ukraine alisema hivyo. Ushindi unawezekana kwa Donald Trump katika uchaguzi wa urais mnamo Novemba 5 unaleta sintofahamu kubwa juu ya kuimarisha msaada wa kifedha na wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi ulioanzishwa mnamo mwezi Februari mwaka wa 2022. Mgombea huyo wa Republican amependekeza kwamba atamaliza mzozo huo haraka sana ikiwa angerudi Ikulu na kuongeza kwamba hatari kwa Kiev ingejikuta ikilazimika kujadiliana na Moscow katika hali isiyofaa. Karibia asilimia 20 ya eneo la Ukraini bado linachukuliwa na Urusi. Lakini Zelensky amedai kwamba kuungwa mkono na sehemu kubwa ya kambi ya Republican nchini Marekani, ambako hivi karibuni alikutana na viongozi wengi waliochaguliwa kutokana na chama hicho. "Nataka kuambia kwamba wengi wa chama cha Republican wanaunga mkono Ukraini na watu wa Ukraini," amewaambia waandishi wa habari. Rais wa Ukraini pia amebainisha kuwa baadhi ya viongozi wa chama cha Republican walikuwa na misimamo mingi ya mlengo wa kulia na kali zaidi kuliko Donald Trump. Hayo yanaendelea kule nchini Ukraini, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende sasa moja kwa moja mpaka nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imethibitisha kifo cha kamanda wa ngazi ya juu ya Hamasi. Jeshi la Israeli limesema kamanda wa ngazi za juu kabisa wa Hamasi Salama amethibitishwa kuuawa katika shambulio la anga ambapo lililenga kambi ya wakimbizi na kusababisha vifo vya watu takriban 90. Katika Shambulio hilo la mwishoni mwa juma lililopita, wanasema Salam pamoja na kiongozi katika tawi la kijeshi la Hamas Gaza, Mohamed Deif, wawili hao wanatajwa kuwa ni wapangaji wakuu wa mashambulio ambayo yalifanyika Oktoba 7 ndani ya ardhi ya Israeli na ambalo lilisababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli na kupelekea hasara kubwa ikiwemo vifo vya raia. Mbali na taarifa ya kijeshi katika jeshi la Israeli kuthibitisha kuuawa kwa Salama, lakini haikutoa taarifa za kina kuhusu Mohamed Deif. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hapo awali alisema kwamba hakuna taarifa kamili juu ya Deif, wakati afisa wa Hamasi katika mji mkuu wa Lebanoni Deif alisema kwamba yupo imara licha ya mashambulio ya bomu la Israeli ambayo yalilenga kumuua. Israeli imemtaja Salam kama ni mshirika wa karibu wa Deif na kwamba kifo chake kitaathiri vibaya uwezo wa kijeshi wa Hamasi. Aidha, jeshi la Israeli limeongeza kuwa Salama aliongoza kikosi cha Khan Yunis kusini mwa Gaza na alihusika na mashambulizi mengi ya roketi yaliyofanywa dhidi ya Israeli katika miaka ya hivi karibuni. Bado Israeli inaendeleza mashambulizi yake katika kambi kadhaa za wakimbizi wa Kipalestina ambao wamekimbilia na wamekimbia mapigano katika maeneo mengi. Kundi la Hamasi limesema kwamba katika shambulio la siku ya jana Jumapili kwenye shule ya Nuseirat ambayo inatumika kama kambi ya wakimbizi kwa sasa imeua takribani watu 15. Jeshi la Israeli hapo awali lilisema kwamba linalenga wapiganaji kadhaa wa kundi la itikadi kali la Palestina katika maeneo ya shule ya shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi la Palestina la UNRWA ambalo wanasema kwamba lilikuwa linatumiwa na Hamas kama maficho ya kambi ya operesheni. Baadhi ya Wapalestina wamelitaja kwamba kuwa shambulio hilo lilikuwa ni baya zaidi na kama la kushtukiza vile. Baadhi yao wapo mahututi na wengine kwa bahati mbaya walikatwa viungo vyao. Ni jambo baya na lisiloelezeka. Raia pia walijeruhiwa, baadhi yao waliungua na moto na wengine walikatwa viungo kama miguu pamoja na mikono. Kwa kifupi ni uhalifu mkubwa. Na katika upande mwingine tunaambiwa katika hatua ya kutafuta suluhu ya kusitisha mapigano katika eneo katika ukanda huo wa Gaza, afisa mmoja wa Hamasi amesema kundi hilo la wapiganaji la Kipalestina linalojiondoa katika mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza katika wakati ambapo Israeli inaendeleza mashambulizi. Afisa huyo akimnukuu kiongozi mkuu wa Hamasi mwenye makao yake nchini Qatar, Ismaili, alisema msingi wa kufikia uamuzi huo pia ni pamoja na ukosefu wa umakini wa Israeli kuahirisha na kuzuia kwa mambo ya msingi pamoja na mauaji yanayoendelea dhidi ya raia. Hata hivyo, kulingana na afisa huyo, aliwaambia wapatanishi wa kimataifa Hamas iko tayari kuanza tena mazungumzo wakati serikali ya Israeli itakapoonyesha umakini katika kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Mazungumzo hayo yaliyosimamiwa na Qatar pamoja na Misri kwa msaada wa Marekani kwa miezi kadhaa yalijaribu kufikia lengo la kusimamisha mapigano yanayoendelea, lakini lengo hilo halikufua dafu. Katika habari picha, kiongozi wa Hamas Ismaili pamoja na kiongozi wa kundi la Islamic Jihadi wakijadili mapendekezo ya kusitisha mapigano kule Gaza. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka pale nchini Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba Wanyarwanda wamepiga kura kumchagua rais pamoja na wabunge. Mamilioni ya raia wa Rwanda leo hii wamefanya zoezi la kupiga kura katika uchaguzi wa urais pamoja na wabunge, huku Paul Kagame akitarajiwa kushinda na kuendelea kutawala kwa miaka mingine mitano. Mamilioni ya raia wa Rwanda wameanza zoezi la kupiga kura katika uchaguzi wa urais pamoja na wabunge siku ya leo Jumatatu, huku kiongozi wa taifa hilo la Afrika Mashariki Paul Kagame akitarajiwa kushinda tena Kuendeleza utawala wake. Paul Kagame, kiongozi mkuu wa Rwanda tangu mwaka wa 1994 baada ya mauaji ya kimbali ya raia wa nchi hiyo tangu mwaka wa 2000, anakabiliwa na wapinzani wawili tu katika uchaguzi wa urais baada ya wakosoaji wengine kadhaa wakuu kuzuiliwa kuwania. Orodha hiyo ya wagombea inajirudia kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 wakati Kagame aliposhinda uchaguzi huo na kuacha mbali wapinzani wake kwa karibu asilimia 99 ya kura. Wanasema kwamba katika uchaguzi huu zaidi ya Wanyarwanda milioni 9 wamejiandikisha kupiga kura katika vituo karibia 2433 huku kinyang'anyiro cha urais kikifanyika sambamba na uchaguzi wa wabunge kwa mara ya kwanza. Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa mwendo wa saa 1 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki na zoezi la kuhesabu kura litaanza mara tu zoezi hilo litakapokamilika majira ya saa 3 jioni hii. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko twende tukaangalie ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema imemkamata mshtukiwa wa mauaji ya makumi ya watu. Polisi ya Kenya imetangaza leo hii Jumatatu kwamba imemkamata mshukiwa wa mauaji ya kupanga baada ya kugundulika miili ya watu 9 iliyokatakatwa vipande na kutupwa katika dampo la kutupia takataka katika jiji la Nairobi. Mkurugenzi wa kitengo cha kuchunguza matukio ya uhalifu Mohamed Amini amewaambia waandishi wa habari kwamba mshtukiwa mkuu wa tukio hilo la kutisha amekamatwa leo hii asubuhi. Amemtaja mshtukiwa huyo kama ni muuaji anayepanga kuwaua watu na ambaye hajali uhai wa binadamu. Polisi imesema mshtukiwa huyo amekiri kuwaua wanawake 42.